Draw ya mzunguko wa tatu wa michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation inatarajiwa kufanyika kesho katika ofisi za Azam Media Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo jumla ya timu 64 zitashiriki katika tukio hilo. Akizungumzia draw hiyo, ofisa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto amesema mzunguko huu utahusisha klabu 20 za ligi kuu na 24 za ligi daraja la kwanza, huku nyingine zikitokea katika ngazi ya chini.
Kesho siku ya Jumatano Disemba 4 majira saa 8 kamili mchana itachezeshwa draw mubashara moja kwa moja katika studio za Azam zilizopo Tabata Lelini, ikiwa ni draw kwa ajili ya raundi ya tatu ambayo inashirikisha timu 64 katika kombe la shirikisho almaarufu kama Azam Sports Federation Cup. Hatua hii raundi ya tatu inashirikisha timu 20 kutoka ligi kuu ya Tanzania bara, inashirikisha timu 24 kutoka ligi daraja la kwanza na timu zingine ni washindi wa raundi iliyopita, timu 20 ikiwemo timu za ligi daraja la pili, timu mabingwa wa mikoa RCL pamoja na timu ambayo walikuwa mabingwa kuanzia ngazi ya FA. Kwa hiyo utaweza kuona katika mchakato unaofanyika kesho tuna timu 20 kutoka ligi kuu ambazo zinaanza raundi hiyo, timu 24 za ligi daraja la kwanza, tuna timu 14 zimefuzu kutoka ligi daraja la pili, tuna timu tatu kutoka ligi ya mabingwa wa mikoa RCL na tuna timu tatu ambazo zimeanzia ngazi ya chini kabisa FA mkoa.
Katika hatua nyingine, Kizuguto amesema ameridhishwa na mwenendo wa mashindano hayo.
Kwa kwetu sisi mashindano ya mafanikio, timu zaidi ya 118 zinashiriki mashindano haya mpaka sasa. Sasa tunaenda katika hatua nyingine ambayo inajumuisha tena timu kubwa zaidi katika mfumo, katika ukanda wa ligi yetu ya nchini Tanzania ambayo inabeba taswira kabisa kubwa ya mpira wa nchi hii, ambapo sasa nao wataenda kukutana tuona nani anajua anakutana na nani. Na uzuri wa FA, yeyote anacheza na yeyote na huwa haina mkubwa wala mdogo.